Not even somebody who has told me, but I think now nikianza kuunganisha, remember I've said it before, and mimi there is some, mimi siekeleangi pombe na kunywa hata saa hii na sitawahi ekelea pombe. I'm drinking even now. I've said it before. Chira was one of those people who visited Coast so many times, and you have seen it. You thought I was delulu, but you have seen it that Chira's life, he visited Mombasa more than anywhere else. You have seen it kwa videos za kina Chesoni na akina nani. Si umeona Chira aliishi Mombasa forever. He literally lived there. Mimi the first time I saw Chira hakuwa TikTok, alikuwa kwa community, tunapatana Grindr nini nini, those was those time. When he came to TikTok, the first time he came to my house, he was brought by a lady called Baby Lupi. Anauzanga keki hapa TikTok. And Baby Lupi aliletewa na watu wawili walikuanga taxi. Ni watu ni mabeshte wa TikTok wanaitwa Informaji and somebody else. And this day they brought him around 8 a.m. It's because Chira went to the airport, Wilson Airport, according to his words in my house. He went to the Wilson Airport, akaambiwa haezi enda Mombasa bila tiketi ya ndege. So the guy alikuwa amechukua taxi akamwambia wacha turudi nyumbani to book ticket. Akakam Zimmerman karibu na kwa Baby Lupi. Baby Lupi akamwambia, by the way, Githaiga is my neighbor. And Chira was like, siwezi kaa huku, nataka kwenda kuona Githaiga. So Chira called me akiwa kwangu chini. Githaiga, eh? I was like, hata hakunipigia na namba yake. I'm in the house. Hujui hata ni nani? Nikamwambia I hear the voice, I know it. Toka kwa balcony, kutoka nikaona Chira hapo chini 7 a.m. And when I asked him akaniambia alikuwa anaenda Mombasa, blah blah blah. And I've said it and you have seen it that Chira spent 90% of his TikTok life in Coast. You have seen it from the different videos that have been posted after his death, that he spent 90% of his life in death, of his life in TikTok, in the Mombasa coast area. And I know these people have been together ever since. Some of them have been friends very many times. Wengine tumepatiwa kesi, wanaenda kwa bar, mara wanachukua waiter. Mimi sisemi vitu za uongo. Wanalipa waiter, wanakuuliza waiter, how much are you paid? 15,000. Tunakulipa 30, uende ukatudinye. And mimi I thought these are vitu za kupeleka watu soko, ile unajua ile soko unapeleka mtu akadinywe nini. And I always blamed people because of misusing him, ile they never judged him, they never directed him in the right way. But now today kuna kitu inanihit kwa kichwa. Akina Githaiga, could it be mnaangalia vitu za outside na kuna another dark world behind all this? The reason I'm saying this because I believe there are people who have lied to us on different instances. I'm going for holiday when they are not going for holiday. That one I know. That one I know. People lie to you they are going to holiday. People earn more than 300,000 per night. But when they are in holiday for the 3 nights, they can't come live. So you won't tell me that they accept to lose 900,000 at because they are on holiday. That one has never made sense to me. It has never ever made sense to me. Ati mimi kama Githaiga naweza kuwa mimi napatanga lion 10 per night. Lakini naenda Mombasa, nimelipiwa naenda Mombasa, and then after Mombasa usiku moja hata siingii live, na najua kabisa nikiingia live nitapata ngiri 300. Nakaa hiyo coast 3 days, 4 days, 1 week, and then I come and tell you that I was in a sabbatical leave, nilikuwa holiday, and I've been earning more than 300,000 per night. You want to tell me that I can lose 1 million because of a holiday? That has never made sense to me. And that is why I've always said that people have been using dark forces. That one I've always been sure. I've been sure that people have been using dark forces. Now, from confessions za jana na leo, zinatuma nijiulize, could it be that something that does not meet the eye? Wazungu wanasemanga nini? Watu wa America munasemanga nini? Something that does not meet the eye, something beyond the eye is happening. What could be happening? Ni nini inaendelea hapa TikTok? Mimi sijui, na ndio maana nakunywa, and I never blame alcohol, but I'm saying it. What could be happening on TikTok? What is this? What is this?
Guys, mmesikia vile hii mambo inakuja hapa TikTok. No wonder watu wanaenda kule Mombasa wanapewa, hey, the black magic, wanaenda kwa mganga. Mpaka mumeona vile watu wanaongea vile maybe because of Chira kukufa, maybe it was just maybe a black magic. Maybe hakufanya vitu yenye alikuwa anasupposed kufanya na mganga ndio akagongwa na gari. I wonder. Yani wewe, I never know this thing actually exists. You know, most of the time I used to think maybe when it comes to witchcraft, I used to think maybe they go to Nigeria with the way we see movie, the way people always talk about it. I never knew people use all these things just to make the TikTok to be famous on TikTok. Just because of witch. Because of black magic. Because of mpaka mwanza kuniogopesha nisiwe naenda Mombasa. Jesus. But huyu Githaiga anasema ukweli because most of the time, especially Mwiti, each time akiendanga Mombasa hakujangi live. Is either a post, is either a trend, yani chenye atapost maybe ako tu beach. Alafu akikame back wanasema eti walikuwa kwa holiday. Eti mtu asacrifice malayo na subscribe kwenda live kwa sababu anapata doi kwa sababu amekaa tu. Tafakari hayo guys. Now I came to understand the way Githaiga ana put out the light, the way Githaiga anasema ABCD ni ukweli. I wish tungejua kama Chira angekuwa live. Kama Chira angekuwa live saa hii na vile hii mambo inatendeka hapa, watu wakisema eti wanaenda black magic, wanaenda kwa waganga, yeye na yeye mdomo yake angetuambia ukweli. Angetuambia tulienda huyu na huyu, because most of the time Chira huwa adanganyangi. And maybe now we start coming to understand that hii kifo ya Chira inatupea light mingi, inatufanya to understand things that we didn't even know. Vitu yenye watu wanafanyanga kwa dark tunaanza kuziona. No wonder oh, no wonder oh. We, I never knew this thing actually exists. Mimi nilikuwa nadhani tu watu wanaongeanga tu. Be careful. Nyinyi mmeona vile Cindy amesema nini? Eti mtu mwenye analala na yeye na ukilala na yeye anakufa. And I was like, damn. Sometimes I used to think maybe people fight on TikTok just because of fun. And like they fight on TikTok just for fun. Or maybe they're just fighting each other just because maybe they're making content, or maybe they're just doing things to go viral. But mtu hawezi kutusi eti wewe unaendanga kwa mganga ukadhani hiyo ni viral, mpaka mtu anakutusi uko na ukimwi. Those are things that even me I know mimi ni mtu wa mdomo, najua naongea, I do understand. But when it comes kutusi mtu or maybe kuwekelea mtu kitu yenye hajafanya, it's kind of risky. We Githaiga, he's actually saying the truth. Na kama uko hapo baby girl umelala na mtu wa Cindy, be careful. Na Mwiti tunajuanga Mwiti leo ni mtu wa mdomo, anatuongeleshanga yeye ni one for one one one, but most of his secret anajikeepianga yeye mwenyewe. We, watu wangu wa Mombasa, na kwanza watu wangu wa Mombasa, mtuambie hiyo black magic iko wapi, because I don't even understand guys. Hey. Anyway, just here to watch guys.